True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Nilikuwa naongea na huyo mwenzangu anaitwa Sam Katikiro. Umetusubiri sana.
Yeah.
Huyu Sam Katikiro huyu ana story ndefu lakini ni nzuri.
Yeah.
Na wewe ukoje?
Mi niko fiti.
Eh.
Yeah.
Umekula lunch?
Yeah, nimekula lunch.
Ehe.
Nimeshiba, niko sawa.
Uko
Ingawa chakula si mzuri lakini inaenda tu.
Inashuka tu.
Inashuka tu.
Hauna jinsi.
Ah.
Si ndio?
Jinsi ndio hiyo.
Msikilizaji, karibu sana kwa makala ya True Story leo hii. Bado nimekita kambi katika gereza hili la wanaume la Nairobi West. Nazidi kupiga story na ndugu zangu. Cha msingi ni kwamba tunazidi kujifunza kutoka kwa makala tofauti tofauti, na zaidi ni kwamba tuelewe na tufahamu kwamba magereza yetu yamebadilika. Kikuu kinachofanyika ni kurekebisha ndugu zetu ambao wamekosea. Kwa hiyo wanaporudi manyumbani, jamani, tuwapokee, maanake huwa wamerekebika. Karibu, mie ni Melody Sinzore.
True Story.
Jina langu ni Benjamin Kasima.
Benjamin Kasima.
Yeah.
Benja.
Yeah.
Mambo Benja?
Poa sana.
Uko na miaka ngapi hivi?
Mi niko na miaka 29.
Oh, 29, eh?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na home ni wapi?
Hapa Nairobi inakaa Embakasi East, pande kunaitwa Utawala. Ushago natoka Machakos, mali kunaitwa Masii. Ndo wa Masii ni mwasio?
Eti.
Eh.
Wasalimie sana, waambie ndeni Nairobi West Prison.
Andu mamusi mwende ata. Kwa masiro ni Benjamin Kasima kuma Masii bandu beta Muthetheni. Ni mukethia ndani ya Yesu mwende mwasio. Inakwa ni musio. Ona ndio nakwatikania na makosa Ngai no mbinduite na ini mutumaini ita ni kumala ni mwerekebeku. Asante sana.
Asante.
Yeah.
Nimeelewa. Nimeelewa umesema hata kama nilipatikana na makosa, Mwenyezi Mungu amenibadilisha.
Yeah.
Umelelewa huko huko Masii?
Yeah, nimelelewa Masii hapo Muthetheni location. Yeah.
Oh, panaitwa Muthetheni.
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Wazazi?
My mom is still alive, but my father aliaga 2009 nikiwa class 8.
Oh, pole sana.
Yeah.
Na ndugu zako, dada zako?
Niko na ndugu watatu, my sisters ni watatu pia. And I'm the seventh born of the last born.
Okay.
Mi ndo last born, kitinda mimba.
Namba 7.
Yeah, namba 7. Namba ukamilivu.
Namba ukamilivu.
Yeah.
Namba 7 kwa Biblia.
Ni namba ukamilivu.
Ni namba ya ukamilifu.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Umesoma mpaka form 4 ma college ama primary?
Okay, primary nimesoma nikafika class 8. Nikawa Mungu amenibarikia nimepita. In fact I was number 1. Chambusa Primary School ndio alikuwa number 1. Then hapo kutoka hapo nikaitwa a national school inaitwa Kitui School, Kitui High School, it's the county school in Kitui County. Nikaenda Kitui High School, nikaenda nikasomea huko.
Ukamaliza form 4.
Nikamaliza form 4. Sasa vile nilimaliza form 4, hakukuwa na mambo kwenda mzuri. There is vile kulienda shetani akakuja akaimba saa yangu ya masomo, because I was performing well, but during tulikuja kufanya mtihani ya mwisho, kulikuja ika happen nikabadilishiwa index number yangu. Because I earned some school fees arrears after tumefanya mtihani indexing. So nikakuwa niko na fees arrears. Principal akuja akasema hakuna mtu atapewa index number kama hujamaliza balance. So we went tukafukuzwa shuleni wenye uko na balance, tukaenda nyumbani tukapewa siku 3. Nikaenda nyumbani, watu wangu walichelewa chelewa ku raise the money because we are, I can say we are moderate, hatuko matajiri sana na hatuko maskini sana, tuko tu hapo katikati. So they end to meet ndo wa contribute pesa ipatikane. Vile ilipatikana nilikuwa nimekaa for a week. Then nikarudi shuleni. Vile nirudi shuleni, nikaenda kwenda kwa class nikapata wengine washapewa index number. Nikauliza, kaniambia tushapewa index number sisi, yako ni gani? So kuna boy mwingine tulikuwa pia turudi siku moja na yeye, tulipatana, in fact tulipatana na kwa bank. Tuka bank then tukaenda shule. So tukaenda kwa principal. Vile tukuta principal akaenda akatuambia, sasa nyinyi niliwapea siku 3 mrudi, nyinyi mmeenda mmekaa, mmekosa kurudi. So it's either mrudie form 3 mfanye na hiyo class ingine, Ama kama sio hivyo, mchukue index number za huko mwisho, nitawapea hizo. So we had tuchukue tu hizo za huko mwisho.
Oh, yeah. Na initially index number yako ya kwanza ilikuwa ngapi ile?
My index number ya kwanza after tulifanya it was index number 27.
Exam. You are index number 27.
Yeah, index number 27.
Sasa ndo huyu umeenda umerushwa 215.
215, yeah. Yeah.
Ikaku affect.
Sasa ikani affect vile tulifanya nini mtihani, tukamaliza kufanya mtihani. After marking imefanyika, then the results zikakuja zikatangazwa. Imagine I had a C minus. Vile niliona ikakuwa imeni stress mbaya sana. So ikawa hiyo time vile results zitokea nilikuwa na tupesa twangu. Kwa sikuamini mi hata I expected an A constant na nikianguka A minus ndo ni expect. Kutoka hapo nikawa nimeingiwa na stress, nimeingiwa na stress. Na nilikuwa mtu church, in fact nimelelewa kwa kanisa since I was young. Hapa Nairobi nilikuwa naenda AIC Jericho. Tukikaa tu mzae nilipata akikaa hapo Hamza. Hapo bro anakaa mpaka sasa hii. Nilipata akikaa hapo. Then ushago naenda AIC Kiliku, inaitwa AIC Kiliku huko Modhedheni. AIC Kiliku. So nimelelewa kwa kanisa, nimeshikilia, nilikuwa naenda kwa Sunday school, church, camps. Kufika high school nikakuwa nimeshikilia mpaka kwanza nikachaguliwa C official. Nikiwa form 2 nikakuwa assistant Bible study coordinator. Form 3 nikakuwa assistant CO secretary, form 4 nikakuwa CO secretary.
Oh.
Yeah, so nimekuwa nikishikilia neno kabisa. So vile hiyo mambo ilihappen nikawa niko na stress mingi, niko na stress, niko na stress, niko na stress. Na hapo ndo niliangukia. Nikaanza kunywa pombe. Ukianza certain thing unapatananga na new friends from that area. Kama ni biashara unapatana na biashara wageni, kama ni kwa kanisa, ndo kanisa hivyo hivyo.
Yes.
So vile nilianza pombe nikapatana na marafiki wapya upande wa mihadarati sasa. So pombe hapo nikakuja nikaambiwa ukitaka pombe ishike vizuri kajaba, nikafunzwa jaba, muguka that is, nikaanza kushikisha muguka, bangi, fegi, ndovu.
Okay.
Hivyo ndo niko introduced to this.
Ndovu ni nini?
Ndovu ni ile kuberi, ile ya kujitengenezea.
Oh.
Wacha ile ya Wahindi, ile ingine ya kujitengenezea.
True Story.
Ukawa sasa wewe kabisa ndio huyo.
Sasa mimi nikakuwa sasa mtu mihadarati.
Unatumia mihadarati yote.
Yeah, nikakuwa natumia mihadarati. That is back 2013 sasa, December sasa.
Yes. Haya.
After tushamaliza form 4 sasa.
Okay.
So ndo mama akuja akaniita tena akaniuliza, sasa wewe uliamua aje? Vile mama aliniuliza uliamua aje, mimi nikamwambia mama, mimi nilikwambia shule mimi siwezi rudia. Kwanza vile nimeona umeng'ang'ana umenisomesha mpaka imenifikia hiyo form 4 na uko peke yako. Mimi sitaki nikustress tena na mambo ya school fees. Fanya hivi, wacha mimi niende nifanye computer packages, then mimi niende mtaani nitafute pesa kama wanaume wengine. Sitaki nikustress tena. Ndio sasa mama hapo akakubali. January nikaingia computer college hapo Muthetheni, nikasoma computer college, nikasoma packages. Then after packages mwezi wa 3 kumaliza ndo nikakuja Nairobi sasa. Mwezi wa 4 nikaenda nikafanya interview hapo Nairobi Plastics Industry Area, Nairobi Plastics Limited. Nikafanya interview nikapita, nikaanza kufanya kazi hapo Nairobi Plastics Limited. Nilikuwa na best yangu huko Kayole. So nika shift from Kayole sasa nikaenda Utawala sasa. Nikaenda sasa nikafungua biashara yangu sasa. Nikaanza biashara yangu ya supply. Nikawa na supply maziwa ya KCC na mkate ya Festive.
Okay.
So biashara ikawa imeshika mzuri mpaka imefika mahali nimeandika watu wawili kazi.
Okay.
Ikawa imeshika imeshika. Then hiyo mwaka ikuja kuisha, hapo ndo nilikuja nikapatana na msichana. Tukapatana tukapendana. Then 2015 tukafunga ndoa. 2016 tukapata mtoto.
Heko.
Yeah, thank you. In the year 2018 sasa.
Yes.
Hapo ndo kitendo ilikuja kutendekea sasa.
True Story ndani ya Jambo Kenya.